Mikono ya kunifariji.
Ah, Sisteri.
Bunyi.
Vipi Sisteri?
Hivi nyie hamna mpango kabisa wa kubadilika?
Jamani Sisteri, kwani kuna habari lolote ambalo limetokea hapa mtaani ambalo ile linakusumbua kichwani mwako?
Bunyi, kwa sasa hivi mnaweza msione madhara yoyote, lakini kazi mnayoifanya ni hatari sana, na mimi naogopa sana kumpoteza kakaangu, kwa sababu najua ipo siku mtagusa sehemu ambayo ni mbaya na mkapoteza hata maisha yenu.
Umesikia Sisteri? Wewe usiwe na shida aina yoyote. Hii namba moja kama moja, haigeuki, haifanyi chochote. Wewe ondoa wasiwasi Sisteri wangu. Hamna chochote ambacho kitachokutukuta sisi upande wetu.
Bunyi, mimi nina ombi kwako. Naomba nisaidie kumshawishi kakaangu, mwachane na hii kazi. Mi nimeongea naye sana, lakini hataki kunielewa.
Umesikia sister? Ile namba na ile namba sijaona kusema hapa mtaani kote hapa ya kutaka kuisumbua au ya kumsumbua yoyote. Kwao kusema kwamba labda kuwa na wasiwasi na mtu yoyote hapa labda anaweza kutuzingua sisi kwa upande wetu, wewe ondoa. Na kusema kwamba unataka nimshauri kwamba aache hayo mazingira, mimi nitajaribu niongee naye. Umeona, nitaongea naye kama atanisikiza kama mdogo wake baridi, asiponisikiza vile vile baridi. Ila ondoa wasiwasi sisteri wangu.
Asante sana kwa sababu najua ukimkazania na kama utatia nia katika hilo atabadilika tu kakaangu. Ninampenda sana na siko tayari kumuona lolote baya linampata.
Vipi kwanza, yupo huyo?
Ah, jana kidogo alirudi amechelewa sana. Kwa hiyo nadhani amelala. Hebu ngoja nikuamshie.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi.